Bwana, mambo vipi?
Safi Kama kawaida.
Kama kawa. Bwana, wewe shabiki wa timu gani ndugu yangu?
Mimi shabiki wa Azam.
Wa Azam.
Yeah.
Sasa leo bwana, vipi? Unaona watani zako bwana upande wa pili tukiachana na Simba na Yanga, lakini si Yanga wao wameweza kuwapiga Coastal Union 4-1. Vipi bwana, unaona kikosi kinazidi kwa imara au Yanga inazidi kwa tishio?
Kikosi kinazidi kuwa imara na inazidi kuwa tishio zaidi kwa sababu wachezaji waliocheza hata leo ukiangalia wengi sana ni wageni na wameingia kwenye mfumo na wanajaribu kuingia kwenye mfumo haraka zaidi kwenye mfumo wa kocha. Na nimependa zaidi kwa sababu wana mwendelezo. Yaani kama wachezaji wa Yanga wanaonyesha wana mwendelezo zaidi na imani wakipatana wakaelewana vizuri timu inaweza ikawa tishio zaidi, na kama watakuwa na mwendelezo, lakini pia hata majeraha yasipowakumba pia watakuwa wazuri zaidi, mimi ninavyoona kwa baadaye. Sijajua labda kama kutakuwa na mabadiliko mengine kocha anaweza akafanya, lakini na imani wako vizuri, yaani wako vizuri na timu iko imara zaidi, kwa sababu wanashambulia, wanafanya kila kitu. Kama leo walikuwa wamewazidi Coastal Union kwenye kila kitu. Kwa hiyo nasema tu itakuwa timu tishio, ndio.
Tumeona kikosi cha Yanga Africans pamoja na uongozi wote wa Yanga umemsajili Selemani Mwalimu pamoja na Aziz Ki akiwa kama X Factor ndani ya kikosi cha Young Africans. Ujio wa hawa watu wawili na maforward wengine na washambuliaji hatari kama kina Shalulile na wachezaji wengine kama kina Max nini, au wachezaji nyinyi kwenu kwa vilabu vingine, nyinyi kwenu mnawaonaje hao?
Kwa upande kama Aziz Ki sio mgeni kwenye ligi hii, tunamfahamu vizuri Aziz Ki. Ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mwenye historia kubwa sana kwenye ligi yetu. Amerudi japo hatujui kwa sasa amerudi anaweza akawepo kwenye kiwango gani, kwa sababu alitoka zaidi ya msimu mmoja. Kwa hiyo cha kushukuru kama Aziz Ki atarudi kwenye kiwango kile kile, watakuwa wameongeza ubora mkubwa zaidi, na ukichukulia tayari wameshamuuza Allan Okello, yeye Aziz Ki kaingia, na Aziz Ki ni mtu ambaye ameshaacha alama kubwa sana kwenye ligi yetu. Lakini pia kwa upande wa Selemani Mwalimu ni mshambuliaji mzuri sana, ni mshambuliaji mzuri tena, hasa ukichangia ni wakizawa, wakimpa nafasi mara kwa mara, kwa sababu wachezaji pia ukimpa nafasi mara kwa mara ndo anaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwa upande wa Selemani Mwalimu, mimi naamini wamepata mchezaji mzuri, wamepata mshambuliaji mzuri. Kwa hiyo kama Mwalimu ataingia kwenye mfumo wa Mwalimu mapema na akafanya vizuri, atafanya vizuri. Na pia ukiangalia ubora waliokuwa wameongezeka mawinga wa Yanga pale, na imani atafunga kwa sababu yeye mwenyewe pia anapenda kukaa sana kwenye position. Umeona? Kwa hiyo hivyo tu mimi ninavyoona. Kwa hiyo Yanga tuseme wameongeza wachezaji wazuri na mimi naamini watafanya vizuri. Na pia uwekezaji unaonekana kama kwenye mechi, kwa sababu mpira unaangaliwa na kila mtu. Umeona? Yaani kila mtu anautazama mpira, sio kwamba unachezewa chumbani. Umeona? Kwa hiyo Yanga hii ninayoiona bado itakuwa bora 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 zaidi hata ya msimu uliopita. Yanga msimu uliopita na msimu huu ni tofauti, vitu vitu tofauti. Mwalimu mzuri, benchi la ufundi wameongeza uzito, ukiangalia na vilabu vingine hawana changamoto yoyote, unasikia makelele makelele kama watani wao hivyo tu. Kwa hiyo mimi nasema Yanga ni bado timu tishio. Kwa hiyo ndio hivyo mwandishi.
Tukiachana na Simba pamoja na Yanga, Azam, nini ambacho kinawapa nyinyi ugumu Azam mshindwe kuchukua ubingwa? Na je, unaona kabisa kwamba kile ambacho Yanga kimekifanya kwenye usajili, wanataka ubingwa wa ligi kuu ama wanataka ubingwa wa Afrika?
Ubingwa ni process. Ubingwa sio kitu ambacho unaweza ukakiendea miaka miwili mitatu ukaupata ubingwa, na hasa hususan kwenye hawa watu wawili ambao wamejiweka katikati. Kupita katikati yao inatakiwa ufanye vitu mbadala tofauti na wao. Yaani Simba na Yanga ili uchukue ubingwa lazima uwabiti Simba na Yanga. Umeona sasa changamoto iliyokupo Azam, hata timu ndogo pia zinatusumbua hasa ugenini. Umeona, lakini mimi naamini msimu huu au msimu ujao tunaweza tukafanya vizuri zaidi kama Azam kulingana na usajili. Usajili wa kwanza tuliofanya ambao ni bora zaidi ni mwalimu. Amekuja mwalimu ambaye ana experience, ana uzoefu. Umeona, na ndio maana tukafika kimataifa mpaka tumepata pointi nyingi. Kwa hiyo mimi naamini ubingwa ni process, na kama wenzetu walishakaaga sana sana sana, na tuliingia tukachukua ubingwa. Hatukuchukua ubingwa labda kwa bahati mbaya, tulichukua unbeaten. Kwa hiyo mimi naamini tunapoendelea kutafuta wachezaji wazuri, uwekezaji utakuwa mzuri, kwa sababu kama Azam si hatuna changamoto. Kwa hiyo changamoto zinatokea ni hivi, lazima uwabiti hawa watu wawili ambao wamekaa zaidi ya miaka 90. Unaona Simba na Yanga, ili ukiwafunga wao, unaweza ukawafunga wao, na pia timu ndogo zinatusumbua. Wewe tuanze kwanza kwenye timu ndogo, zeni tuje tupambane nao hawa watu wawili. Ni ngumu sana kupenya katikati yao kwa sababu wanajua kila namna ya kuchukua ubingwa. Ila mimi naamini ligi yetu kwa sasa itazidi kuwa bora na inatoa haki. Kwa hiyo mimi naamini baada ya muda fulani Tutakuwa tuko vizuri zaidi kama Azam. Ni hivyo tu mwandishi.
Sasa Simba anaongoza kwa point katika msimamo wa ligi, si ndio?
Hapana, Simba anaongoza ana pointi 6 na Yanga ana pointi 6. Yanga atakuwa anaongoza sasa hivi kwa sababu ana idadi ya magoli mengi. Kwa hiyo lazima atakuwa yuko juu tu kwa sababu leo amefunga goli 4, mechi iliyopita alifunga goli 3, karuhusu goli 2, kafunga goli 7. Kwa hiyo kwa namna hiyo yeye atakuwa yuko juu kwa sababu atakuwa na faida ya magoli 5, lakini Simba yeye atakuwa yuko mtu wa pili kwa sababu ana pointi 6, amefunga magoli 4 na ameruhusu goli 1. Kwa hiyo ana magoli 3. Kwa hiyo bado Yanga anaongoza ligi vile vile kama msimu ulivyopita. Unaona, kwa hiyo nashukuru Mungu na sisi tunaomba leo kwenye mechi yetu ya TRA angalau tushinde hasa kwa magoli mengi ili tubaki kwenye nafasi yetu ya tatu. Kwa sababu tutakuwa tuna pointi 4 kama tukifunga magoli mengi kwa sababu hatudaiwi, tutakuwa tumempita Singida, naye Singida ana pointi 4, ila yeye ana faida ya goli. Kwa hiyo tukifunga magoli mengi leo zaidi ya mawili, basi tutarudi kwenye nafasi yetu ile ya tatu na Singida atakuwa wa 4.
Sawa, uimara katika kikosi cha Yanga Africans huko wapi? Kwenye eneo la ushambuliaji, katikati, mabeki kina Yao Kouassi au golini kwa golikipa Djigui Diarra?
Kiukweli Yanga imekamilika kila sehemu. Kinachofanyika tu ni baadhi ya mabadiliko ambayo wameyaweka sasa hivi. Wakikaa vizuri kabisa, ikaungana vizuri, ikawa iko safi kabisa. Yaani kabisa, yani hawa Yanga sasa hivi wafunge kwenye mechi hizi za kwanza. Ukishindwa kumfunga Yanga sasa hivi baada ya kupita mechi 5 kwenye ligi hii, umfunge. Kwa hiyo ukipata bahati ya kumfunga Yanga kwa sasa mfunge. Kwa sababu baada ya mechi kadhaa hapa Yanga huwezi kumpata tena. Yaani Yanga sasa hivi kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa na ile namna ya kujiamini, wanakuwa wanakosa mashabiki wengi. Ukiangalia na wachezaji wengine wametoka timu za kawaida, kwa hiyo kunakuwa kuna changamoto kidogo. Lakini mimi naamini Yanga ukitaka umshushe au mdrop, anza hapa. Lakini Yanga yuko imara kila sehemu, hasa kwenye eneo la golikipa yuko Diarra, hana mpinzani kwa hapa kwenye magolikipa wote. Umeona labda Max labda Manula kidogo akirudi kwenye hali yake, lakini ndio hivyo kama Azam ndio hivyo anapata nafasi, lakini Diarra bado yuko vizuri. Kwenye upande wa safu ya ulinzi vile vile wako vizuri Yanga. Sidhani kama kutakuwa kuna changamoto kama labda kina Dickson Job labda hayupo, Mwamnyeto yupo anafanya vizuri. Makosa yapo kwa kila timu, yani kwa kila mchezaji lazima afanye makosa. Lakini mimi naamini kama Yanga ya msimu uliopita ilichukua ubingwa na ilikuwa ni timu dhaifu, basi Yanga ya msimu huu pia nayo itachukua ubingwa, kwa sababu mimi ninachoamini hivyo sasa hivi ndio iko imara tofauti hata ya msimu uliopita.
Sawa, kwa kumalizia, kuna program ambayo imeletwa nchini Tanzania inaitwa FVS, Football Video Support. Kwenu kama mashabiki nyinyi wa ligi kuu ya NBC, ukiwa kama mashabiki wa timu ya Azam, si ndio?
Ndio.
Football Video Support kwako ina faida gani na unaona inasaidia ligi kuu ama kuna changamoto katika huo mfumo?
Kwanza niwapongeze bodi ya ligi. Niwapongeze bodi ya ligi kwa kuleta hivyo F nini?
FVS, Football Video Support.
Video support, yeah. Kwa kuileta hii niwapongeze sana kwa sababu wamepunguza yale malalamiko ambayo tukitoka kwenye mechi tulikuwa tunayatazama haya malalamiko. Yaani malalamiko waamuzi, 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 na nashukuru Mungu kama wataendelea kuiboresha zaidi na zaidi, itasaidia ligi yetu na ligi yetu itazidi kukua zaidi, kwa sababu hichi tunachokifanya sasa hivi hata South Africa pia wanakipenda, baadhi ya ligi hapa Afrika wanapenda hii kitu, hata kwao na wenyewe wawe nacho. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, akiwemo rais wa TFF Wallace Karia, amefanya kitu bora bora zaidi bora zaidi, na anaendelea kufanya bora zaidi, ndio maana hatukukosea tena kumpa urais. Mimi ninachokiamini kwenye hii, tutaenda taratibu, mwisho wa siku tutazoea. Baadhi ya watu wanalalamika, ni kweli kulalamika kupo, kwa sababu kuna wakati unaona kama timu yako wewe inaonewa, lakini ukiangalia matukio yaliyotokea kwenye mechi zote yako sahihi. Sioni kama kuna, kwa sababu kuna mechi sisi tulicheza na Polisi tulitoa 1-1, lakini goli letu sisi liliamuliwa kwa mkwaju wa penalti kupitia video support. Lakini na goli la Polisi pia nayo ilikuwa video support. Kwa hiyo kama ingekuwa ni mwanzo tusingepata lile goli kama Azam. Lakini pia unapolalamika kwamba mimi timu yangu inaonelewa, wakati tukio linakwenda kurudiwa unakuta ni la haki, bado unakuwa hujatengeneza kitu, kwa sababu ingekuwepo ile upande wako ungefaidi, ingekuwa upande ukiwa upande mwenzako naye acha afaidi. Kwa hiyo mimi naona hii inasaidia hata malalamiko ya waamuzi, na waamuzi wanaongeza confidence zaidi. Na niwashukuru bodi ya ligi, nimeona kuna sura mpya za waamuzi wamekuja pale, na naamini hii video support itawasaidia na itawaimarisha zaidi, na imani mpaka kufikia AFCON inapokuja kuanza tunakuwa tuna waamuzi ambao ngangari, na naamini kwa hii kinachoendelea sasa hivi, kwa training wanaifanya sasa hivi hapa ni kama majaribio ya kwenda kutumia ile yenyewe kabisa VAR, VAR kabisa.
VAR.
Haya ni kama majaribio. Kwa hiyo wakifika kwenye VAR wanakuwa ni wazoefu. Naamini kwenye AFCON tunaweza tukatoa hata waamuzi watano.
Na wakachezesha hapa.
Sawa, swali langu la mwisho, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally amesikika katika mitandao yake ya kijamii akisema kwamba wanasimba watulie, waache vurugu na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Unadhani sintofahamu ndani ya klabu ya Simba inasababishwa na nini? Uongozi ambao hauko sawa, usajili ambao umeufanya, au ni nini ambacho unahisi hakiko sawa ndani ya klabu ya Simba kwa wewe mtazamo wako?
Kwa upande wa klabu ya Simba wana changamoto nyingi sana. Hasa hasa kwenye upande wa utawala. Yaani wana changamoto sana kwenye upande wa utawala, kwenye utawala wao. Lakini mimi naamini Simba pia naye ni timu bora zaidi. Yaani kwenye nchi yetu katika timu bora Simba naye imo. Kwa sababu Simba ukiangalia sasa hivi kwenye kikosi chao wana mapungufu machache sana, machache sana ambaye wakirekebisha, kocha amepata mzuri, yani mechi wanacheza vizuri, wanakuja wanafunga baadhi ya wachezaji. Hebu niambie kwenye klabu gani kutakuwa kuna mazozo kama haya na timu inakwenda inashinda? Kuna makosa madogo madogo ambayo wanayafanya, mimi naamini kama uongozi ukikaa ukasimama, Simba itakuwa imara zaidi na italeta kwenye kushindana, kwa sababu hata ukiangalia mechi waliofungwa juzi na watani wao, hawakulalamika kwa sababu ni kitu ambacho unakuta kabisa ni halali. Yaani hakuna malalamiko ya kusema kwamba nilifungwa kwa sababu ya moja mbili tatu. Hapo ungesikia tu wiki zima tunalalamika maamuzi ya waamuzi, maamuzi ya waamuzi, lakini hii video support imekuja kusaidia. Watu wamefungwa, umeona kimya tu na maisha mengine yanafanyaje, yanaendelea. Lakini tatizo la Simba kubwa zaidi lipo kwenye utawala, na nashukuru yule kiongozi wa BMT alitoa uongozo, niliona kabisa katiba yao iko huru na hisi watafanya michakato yao vizuri, Simba ikikaa imara, kwa sababu sasa hivi tutengeneze, tunaenda kwenye mechi za kimataifa na zinakaribia hizo. Kwa hiyo hawa wawakilishi wetu inatakiwa wawe sawa, tusiwadogoshe sana, umeona, ili watusaidie hii ligi yetu iendelee kupanda, wao wanapokwenda kwenye ngazi za juu zaidi. Twende robo, angalau timu yetu sisi moja katika hizi zinazoshiriki nne iende hata nusu. Lakini mimi na imani kabisa, na imani na Yanga kama watakuwa wamekaa vizuri na watafanya vizuri, mimi naamini watafanya vizuri kimataifa. Watafanya vizuri kwa sababu wamesajili usajili mzuri. Usajili japo watu wengine wanasema kwamba mwingine majina, wengine nini, umri wa uchezi. Kama ungekuwa umri unacheza basi Chama asingecheza, Himid Mao asingecheza. Mbona wana umri mkubwa wale na wanafanya vizuri kwenye ligi yetu. Lakini mimi naamini timu ya Yanga ikikaa vizuri, ikikaa vyema tu timu ya Yanga kimataifa itafika mbali. Kwa hiyo na Simba nao pia wakimaliza tofauti zao, na mimi nawaomba sana kwa sababu Ahmed Ally aliongea point sana na aliongea kitu cha maana. Nilisikia hata masuala ya kupata kadi nyekundu alizungumza pia, naye kazungumza vyema sana, kafanya watu wasiendelee kujadili kwenye zile kadi nyekundu, watu wasiendelee, yani kafanya kwamba tofauti na mwenyekiti alivyokuwa amezungumza, lakini yeye alizungumza vyema kabisa. Wewe ni hivyo mwandishi.
Nakushukuru sana.